Kwa maisha kiko kitu tunajifunza kila siku, na kile unachojifunza leo huenda kikawa cha manufaa kwako miaka mingi ijayo. Kinaweza kukufaa wewe mwenyewe ama kikakufaa hata kwa kukipitisha kutoka kwako ukipeleka katika wale wadogo zako ama wale ambao utakuwa unashiriki nao, kwa sababu kiko ndani yako na unakielewa vyema. Basi hivyo inatupasa sisi tupande mbegu ndani yetu. Panda mbegu ndani yako. Umefika sehemu fulani, umepata sehemu, umejenga, unaishi, panda mti pale, na ule mti utakupatia kivuli siku moja. Unaweza pia kupanda mti wa matunda ama ukapanda mboga ili upate mali safi kabisa kutoka kwa miti pale pale kwako unapoishi. Vile utakavyochukulia jambo hilo la kupanda kitu kwa mchanga, ndivyo inatakiwa pia upande kitu ndani yako. Kile kitu nakipanda inaweza kuwa ni biashara ama ni utendakazi mwema. Basi kitu hicho kitakaa na wewe na kitakaa ndani yako. Hata siku yoyote ile ukuje upoteze hiyo kazi, bado una uzoefu ndani yako ama ujuzi ambao utakuwezesha wewe kupata kazi kwengine na kuifanya inavyostahili, ama ujuzi kama umepoteza biashara ama biashara imeanguka, basi ukaanzisha biashara nyingine na ikanawiri. Kwa hivyo chochote kile ambacho unajipatia jitihada kukifanya, ndugu mtazamaji, usidhani kitaenda bure. Kitakolea ndani yako na kitaishi na wewe. Kitaisha tu ile siku utakapopelekwa chini mchangani. Wakati wowote jaribu kupanda mbegu safi, jaribu kupanda mbegu nzuri ndani yako, alafu kisha uipalilie huko ndani, uinyunyizie maji na uiwekee manukato. Baadaye itanawiri katika njia ambayo itakufurahisha wewe mwenyewe na pia jamii yote ambayo itakuwa karibu na wewe. Chenye unapanda ndani yako huenda kikawa si cha kazi peke yake. Unaweza kuwa hata unapanda mbegu ya kuwa na maongezi mazuri. Unaweza kuwa unapanda mbegu ya kuweza kuleta suluhu kila wakati mahali popote pale ambapo utapata inahitajika. Basi hivyo ni kuwahimiza, unapopata nafasi yoyote ile, panda mbegu ndani yako. Yuko kijana mmoja alitokea sehemu za bara Tana huku nchini Kenya, na kulingana na hali zake na yale mambo alivyokuwa akiyatenda, ungelijua tu kijana yule katoka katika familia ambayo iko fukara ama imedunishwa kiasi fulani. Na pia kulingana na mazingira hayo aliyotoka, hakupenda kuona vitu vikiharibika. Basi utampata pale amepita, ameona kitu kimewekwa ndivyo sivyo, atakiokota, atakiweka vizuri, alafu atasonga mbele. Atafika kule, atapata hata kwa mahali mtu anafanya kazi lakini vyombo vyake ameviweka vibaya, ataviokota vipange, alafu asonge. Basi zile ndo zilikuwa hulka zake. Aliendelea hivyo, na pindi alipokuwa akifanya hivyo, wakati mwingi wengi wetu walikuwa tunamkejeli, tunasema huyo kajipendekeza. Kwa kweli hakuchoka. Hata ukamkejeli kiasi gani, yeye ilikuwa kazi yake ni kupatia tabasamu, kwa sababu alijua alichokuwa akikifanya, na ndani ya moyo wake ilikuwa ni kifupi. Hakupenda kuona vitu vikiharibika, alipenda kuona mambo yakienda sawa. Basi ikafika wakati ule ambapo kulikuwa kuna usajili wa makurutu katika huduma za jeshi. Kijana huyo alienda, alipofika pale basi wakaendelea na vipimo kama kawaida, lakini akawa mfupi ama mchache wa kimo kilichokuwa kinatakiwa. Basi akachukuliwa akawekwa kando kidogo, kwa sababu alipungukiwa na nukta kidogo sana.
Nao wale wenzake wote ambao walipita waliendelea mbele na ile shughuli hapo. Basi alibaki pale, hakusononeka, alikuwa tu wa furaha na alitaka kuona zoezi hili linaisha vipi. Basi wale makurutu waliopita kwa kimo wakapelekwa katika mstari, wakaanza kukimbia pale kwa uwanja kama mazoezi ya kwanza, ili waangaliwe hali zingine. Baadaye kidogo wakapumzishwa, wakaanza kukimbia kwa haraka, kwa sababu mambo yalikuwa ni haraka haraka. Wengine wakaenda pale katika mfereji wakaanza kunywa maji haraka haraka, wanafungua huku wakifunga kwa ile hali. Basi kuna wengine hawakufunga ile mifereji vizuri kwa sababu ya haraka. Basi kijana yule alipoona hivyo aliamka polepole pale alipokuwa amekaa, akaenda pale akaanza kufunga ile mifereji. Akafunga wa kwanza, akafunga wa pili. Kabla ashike ule wa tatu, yule mkubwa wa kusajili alimfuata, akamuuliza, kijana, unaitwa nani? Akampa jina. Baada ya kumpa jina, akauliza swali la pili, na wewe kwa nini unashughulika kufunga hii mifereji? Akasema, nimeona maji yanapotea, maji yanamwagika bure bila kutumiwa, na nikaona hii ni hasara kubwa sana kiasi kile ambacho moyo wangu haungeridhika nikiona maji haya yakienda namna hii. Basi aliambiwa malizia. Alipomaliza mfereji wa tatu, akatafuta wa nne pia akaufunga. Basi zoezi lile liliendelea hadi ilipofika dakika za mwisho. Waliitwa wote wale makurutu ambayo walikuwa wanamalizia yale mazoezi ya mwisho, na wale wote ambao walianza, hata wale ambao walikuwa wameanguka wakakatishwa mahali pamoja. Mkuu wa zoezi lile akawaambia, sasa tumefurahia nyote kuwa hapa na imefika tamati, na hivi sasa tunataka kuwapatia orodha kamili ya wale ambao wamefaulu na watajiunga na kikosi. Cha ajabu, jina la kwanza lilikuwa la kijana yule. Lilipoitwa alipigwa na butwaa, akashindwa ni yeye ama ni mwingine wanayefanana kimajina, yani somo. Akazuia kidogo, hakuona yoyote akiamka, kukakuwa na kimya, alafu kisha akaamka kwa upole. Basi yule mkuu akamwambia, ni wewe, na naomba usonge hapa mbele. Huyu ndiye kurutu wa kwanza kupita, na amepita kwa sababu ya kile kitendo chake alichokifanya. Basi mkuu yule alikieleza na akawaeleza pia umuhimu wa mtu kama huyo kukua katika kikosi, sababu hulka kama hiyo ni nadra sana kuipata kwa wengi. Hiyo ndiyo iliyomweka akuwe wa kipekee. Basi hata wewe ndugu mtazamaji, kiko kitu ambacho unaweza kujitambulisha nacho na ukakifanya kuwa falsafa yako na ukakishikilia. Kejeli zitakuja pande zote, lakini ukistahimili, basi kitakolea ndani yako na ipo siku kitakupatia matunda yake. Kijana yule alikuwa amepanda mbegu ya kuwa na kihafidhina, yaani kwa lugha ya mayai conservative. Hakupenda kuona vitu ama mali kienda bure. Basi mkuu yule wa jeshi aliambia kikao chote kile na zoezi lile kuwa huyo amepitishwa na falsafa hiyo ya kuwa na kihafidhina ndani yake.
Wewe kuwa na filosofia yako, kuwa na falsafa yako, itakusimamisha juu ya wengine. Panda mbegu hiyo ndani yako leo, ama panda mbegu yoyote ile ambayo ni bora na inaweza kuonekana wakati ufaao. Asante.